Siku za hivi karibuni Mwijaku ameonekana akiwa anafanya kampeni za kulirudisha penzi la Harmonize pamoja na Kajala. Sasa kwa kushare picha zao ambazo walikuwa pamoja katika kipindi ambacho kilikuwa kimepita, lakini pia alikuwa ameanzisha maombi rasmi kwa ajili ya kuliombea penzi la Harmonize pamoja na Kajala kurejea. Na miongoni mwa posti ambayo inaonekana kama tarehe 15 kutakuwa kuna jambo, aliposti picha ya Harmonize pamoja na Kajala wakiwa wanakula bata, alafu akaandika tarehe 15 maelekezo ni yale yale kama tulivyopanga, Readers Club kuandika story, welcome back Shemela. Sasa ni design fulani kama tarehe 15 kuna jambo kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Kimsingi Mwijaku ameendelea kushare picha hizo huku watu wengi wakiwa na maswali mengi sana kwamba muda mwingine Mwijaku akisema kitu ni kitu ambacho kinaenda kutokea. Lakini siku ya leo Mwijaku ameonekana kukerwa na Harmonize kwa sababu utakumbuka ni siku za hivi karibuni imeonekana Harmonize alikuwa amempeleka mtoto wake out, lakini mtoto huyo alikuwa na mtoto wa Posh Queen. Sasa maswali yakawa ni mengi. Je, mpira umerudi kwa kipa? Kwa sababu sasa hivi Harmonize alikuwa ameachana ama ametengana na Posh Queen. Sasa kitendo cha Harmonize kuonekana na mtoto wa Posh Queen na akiwa anakula naye bata ikawa imeleta tafsiri nyingine, na kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya hii leo Mwijaku amelalamika kufuatia ile. Ameposti picha za Harmonize pamoja na Kajala wakiwa maeneo mbalimbali, alafu akaandika aliye karibu na Harmonize ampokonye simu amrudishie baada ya tarehe 15 tafadhali, asiharibu mambo tena, sisi tunapambana huku. Jambo ambalo limefanya watu wengi sana wafurahie kwa sababu yeye anaonekana anapambana penzi hili la Harmonize pamoja na Kajala liweze kurudi, lakini Harmonize yeye anaonekana kutokuwa na habari. Sasa comment ni nyingi sana. Moja kati ya wadau wameandika tunataka mziki, mahusiano abaki nayo geto. Mtu mwingine ameandika simu anayo Zara Boy, mpigie chapu mambo yasiwe mengi. Mtu mwingine ameandika sema mwamba ukisimamia jambo huwa aliendi tofauti, ngoja nijipange unifanyie jambo japo bado mimi ni mdogo. Mtu mwingine akaweka emoji pale anacheka. Mtu mwingine akaandika jamani, kwani umelipwa shingapi kurudisha hilo huba? Ina maana una uchungu kuzidi mshauri wao wa ndoa. Afa akaweka emoji akaa anacheka. Mtu mwingine akaandika Mwijaku umetumwa sio bure. Mtu mwingine ameandika una kazi kubwa sana wewe bana. Afa akaweka emoji anacheka. Mtu mwingine ameandika sharibu, mbona yuko busy na mtoto wa Posh? Ndo hivyo sasa imeshaharibika. Mtu mwingine ameandika kamtagi Stan Bakora, chukua simu ya Harmonize asijefelisha mambo. So kimsingi kampeni ya kulirudisha huba la Harmonize pamoja na Kajala inasimamiwa na Mwijaku. Ehe. Halafu inasemekana ni tukio ambalo linaenda kufanyika siku za hivi karibuni tarehe 15. Sasa Mwijaku ni kama anamsisitiza Harmonize kutokuwa na mambo mengi, ni kutulia tu na ili jambo lao liende kukamilika. Je, unafikiri kitu ambacho Mwijaku anakizungumza kina ukweli wowote kwamba yawezekana ili penzi liko njiani la wawili hao kurudiana, au ni pengine ni vile ambavyo Harmonize ameonekana sasa hivi kumtajataja sana Kajala hata kwenye nyimbo? Hii ni VOT Media, tumechangamka.